Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, alimekuletea zote ambazo tunaenda mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na Fantana. Siku ya jana bana, Fantana aliweza kupost picha yake safi kabisa akiwa amependeza na mtoto akiwa anaita, mtoto yuko safi safi. Lakini ndio hivyo, TEAM ZARI kwa sababu tayari huyu mwanamke ameshawachafua, ameshawatibua nyongo. Kwa hiyo kabidi waende pale kwenye page yake ya Instagram kwenda kumshambulia kwa ile picha ambayo aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram. Fantana sasa hivi anatrend sana Bongo Bongo na akashajipatia mashabiki wengi kweli kweli. Sasa hivi kashapata mashabiki na followers pia wameshaongezeka. Followers pia kwa huyo dada wameongezeka na wamekuwa ni wengi kwa sababu ya issue ambayo ilikuwa inaendelea kwa sasa, akimtukana Zari the Boss Lady, lakini pia kuonekana anadeti na Diamond Platnumz. Sasa huyu dada bana, mashabiki wa Zari wamekuja kwenye page yake ya Instagram na kuwa wakaanza kucomment, wanauliza maswali wakijaribu kumuuliza baadhi ya vitu, wakimwingia wakimwambia kwamba mdomo wake umekaa vibaya wala hana uzuri wowote. Huyu anasema kwamba kwa mfano kama huyu hapa alikuja kumwambia akasema kwamba sema lipo kama bondia hivi alafu hilo domo sa jamani, paka lina kera. Yaani mwanamke huyu yupo kama bondia alafu mdomo wake sa ulivyo paka una kera. Wasema mbona wewe ni mbaya tu, acheni makasiriko TEAM ZARI tunawajua. Wasema sio mbaya, mwambie yeye ni libaya, yani libaya kabisa, amwache Fantana wetu. Wasema kwamba wewe mwenyewe mbaya kwanza ni mbovu, huwezi hata kuingia kwenye robo ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mzuri mno. Asema go learn some English words instead of trolling people on social media, unakaa mjinga kweli kweli. Wasema she is so beautiful than you. Wewe humfikii hata robo. Tunajua nyinyi TEAM ZARI the Boss Lady mmekuja hapa mnahisi kumdhalilisha lakini hamtoweza. Wasema kwamba wivu tu dada, mbona wewe sura yako ni kama uji wa mchele. Wasema sio sura yako tu hiyo, alafu unamsema mwenzio ni mbaya wakati mwenyewe huna uzuri wowote. Ndio maana huwezi nikuta na body shame watu hapa, ila asa kwamba ila I'm way better than you madam, I get a life. Wasema sikia vibaya na uko na sura mbaya kuliko Zari. Wasema kwamba fashion ya sasa hii lips kuwa kubwa inatengenezwa hivyo, acha ujinga wewe, unamwonea wivu mwanamke mwenzenu. Nyie semeni huyu ndo kiboko ya Zari the Boss Lady, mnaumia kwa sababu Zari kapata wa kumpambana naye. Mlikuwa mnamuonea Hamisa Mobetto, sasa huyu ndo kiboko ya huyo nguchilo wenu. Wasema kwamba du, haki ya Mungu mimi sielewi hizi mambo zinaishia wapi. Wasema kwamba Fantana tell us, kwa tuambie, yani comment nilikuwa naitafuta sana. Wasema kwamba Fantana tuambie that a mug shot is a lie cause Zari is about to chew you up. Huyu kwamba Zari anataka kuja kukutema. Wasema kwamba akaja akacheka, akasema kwamba it's on the internet, everyone knows she can swallow me if she wants, I don't care babe. Huyu ni mwanadada mwenyewe. Wasema kwamba Sonk Jeli akaja akaweka emoji ya love. Wasema kwamba kiboko ya Zari ni wewe. Kiboko ya Zari ni wewe. Yaani Watanzania hata kama hawaelewi walichokiandika, wao wanakuja tu ku comments kwamba wewe ndio kiboko ya Zari, Zari unampa pressure, vitu kama hivyo. Na of course Zari this time kama vile kapata wengi fulani hivi, ndio maana TEAM ZARI wao wanakuja kushadadia na wenyewe wanaandika vitu vyao virefu kweli kweli. TEAM ZARI wanakuja kuposti na huyu hapa akasema kwamba ameposti na kuja kusema kwamba da, lakini sio mbaya. Yaani nilijikuta namchukia Mondi zaidi ya zaidi Zari. Nadhani Zari ameona kama Mondi ndiye anayetumia watu kumdhalilisha Zari. Hata kipindi cha nyuma Mange akimshambulia Zari eti atoke kwenye ile nyumba ya Diamond, Mange alikuwa akitumiwa na Mondi na familia yake. Yaani mwanaume kama Mondi, Mungu ainiepushe. Ukizaa na huyo mwanaume au kuolewa na mtoto wa Kiswahili kama Diamond, tegemea kudhalilika tu siku zote. Yaani Diamond hajawahi kuwa na upendo wa kweli kwenye hii familia. Wasa kwamba kasema atamsikia kwenye bomba safari hii, hatakubali amharibie ndoa yake. Zari ni mvumilivu sana, ila siku akiamka atajuta kichambo kile nilikipenda, lakini na mama Dangote kakaa kimya.
Wanalijua bara lake vizuri. Waendelee tu kumchukulia poa Zari, ila Zari akija kuamsha moto basi watakimbia wao. Wasema I said it a long time ago, he does not have the fear of God. Diamond kabisa hana hofu ya Mungu. Diamond is Zari's enemy. Diamond ndo adui wa kwanza wa Zari. With everything he did to Zari, she still want him involved in their kids. Jamani, lakini anamdhalilisha sana. Wanasema kwamba see Rayvanny look at how he protect his wife. Yaani anampenda, anaithamini familia yake, lakini Diamond ni mtu ambaye hawezi kufanya hicho kitu. Stay away from mama's boy. Hawa hawajui maana kuwa na mwanaume. Kiba ana mapungufu yake, ila nilimchukia niliposikia alimnyanyasa Amina, lakini hujawahi kuona anafanya huu upuuzi. Hawezi kumdhalilisha mkewe hata kwa mwanamke alozaa naye, hakuna anejua wala kumwongelea vibaya. Yaani Alikiba ni mtu ambaye yuko humble sana. Lakini Diamond sasa ni mpuuzi sana. Yaani yeye anaona ni raha kumdhalilisha mwanamke ambaye kazaa naye, halafu anachukulia tu ni poa. Yaani kiukweli mimi nachukia sana haya maisha, nachukia mno. Ni basi tu sina namna. Zari mimi ningeweza kumtoa kwenye ile familia akaendelea na maisha yake mengine, ila basi ndo hivyo, sina namna. Kashatoka yeye mwenyewe, yani bila hata kumtoa Zari kashajitoa na maisha yanaendelea kama kawaida. Sijui una maoni gani? Hao ni watu ambao kwa sasa wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni moto, mambo ni fire. Mambo ni fire fire kweli kweli. Sijui wewe una maoni gani? Weka mtakapo chini ya step nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Kila siku nahakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy hizi taarifa ambazo daily sisi tunakusogezea, mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me kwa updates nyingi nyingi zaidi. Ciao.